Kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba wana vifua vipana vya kuhimili mambo na maneno. Maneno ya kukuua wewe, yeye kwake anacheka tu. Kuna watu wamepewa vifua. Mmoja katika hao ni Ma'an bin Zaida. Nishataja habari zake zaidi mara mbili mara tatu tukiwa tukisomesha kitabu hiki hiki. Huyu bwana amepewa as-sadru rahib, ana saatu sadri katika mambo ya haya ya ghadhab. Siku moja watu walikuwa wakimzungumzia, akaja bedui mmoja akasikia kwamba katika watu bwana ambao waghadhibiki ni Ma'an ibn Zaida. Akasema mimi naweza kumghadhibisha huyu, sijawahi kushindwa kumghadhibisha mtu mimi, fedhuli kweli kweli. Akaenda kwa Ma'an ibn Zaida akamwambia Ma'an, atadhkur idh lihafuka jildu shah wa idh na'laka min jildi al-ba'iri. Ma'an ibn Zaida ni mtawala, si kwamba ni mtu ovyo ovyo tu, ni gavana ametawalishwa, yuko pale mkubwa, watu wanamheshimu. Bedui amekuja amwambia, wakumbuka wewe wakati tandiko lako ukilalia ilikuwa ni ngozi ya mbuzi? Si wakumbuka wewe ulikuwa unalalia kwenye godoro lako ni ngozi ya mbuzi wewe. Wa idhna alaka min jildi al-ba'ir, na viatu vyako vitokana na ngozi ya ngamia, wakumbuka? Sasa wewe ndio kwa mkuu wa mkoa au kwa waziri, wewe wakumbuka ulikuwa katika kibanda wewe, si hivi kwenu uko hivi na hivi, mkumbushane mambo yake ya zamani na maisha yake duni aliyoishi. Maana akamwambia adhkuruhu wala ansahu, jambo hilo mimi nalikumbuka wala silisahau, siwezi kusahau vitu kama hivyo. Sasa yule bedui akaendelea, fa subhana alladhi a'taka mulkan wa 'allamaka aljulusa 'ala as-sariri, basi namtakasa kumtakasa yule ambaye amekupa wewe ufalme na akakufundisha wewe kukaa juu ya viti vya wafalme. Maana akamwambia inna Allah yu'izzu man yasha wa yudhillu man yasha, hakika Allah anamtia nguvu, anamtukuza anayemtaka na kumdhalilisha anayemtaka. Bedui akaendelea, falastu musalliman wa anishtu dahra ala ma'ni bitaslimi al-amiri, mimi siwezi kumsalimia hata nikiishi milele, siwezi kumsalimia Ma'ani kwa salamu za amir, yani siwezi kumsalimia kama kiongozi wewe. Walastu musalliman in ishtu dahran ala ma'ni bitaslimi al-amir, mimi siwezi kumsalimia Ma'ani hata kama nitaishi milele kumpa salamu kama wanavyosalimiwa maamiri na viongozi. Maana akamwambia assalamu khair walaysa fi tarkihi dhair, salamu ni khairi na wala hapana katika kuacha kwake madhara yoyote. Ukitaka salimia, ukitaka nenda zako, mimi sina neno. Bedui akaongeza, saarhal an biladin anta fiha walau jara az-zamanu ala al-faqiri, mimi nitahama, nitaondoka, nitasafiri kuacha mji ambao wewe uko ndani yake. Walau jara az-zamanu ala al-faqir, japo zama zikifanya jeuri, zikifanya dhulma juu ya fakiri. Faqala ma'an in jawartana famarhaban bil iqama, ukitaka kukaa na sisi, kuwa jirani na sisi, basi karibu ufanye ukazi. Wa in jawaztana famashuban bisalama, na ukitupetuka sisi utaka kuondoka, basi utakuwa ni mwenye kuambatana na salama, nenda salama bwana. Fajudli yabna naqisatin bimalin fa inni qad azamtu ala almasir. Fajud li yabna naqisa, toa nipe ewe mtoto wa mpungufu. Baba yake anaitwa Zaida, akambadilisha kama Naqisa. Ma'nu bin Zaida yasema Ma'nu bin Naqisa. Fajud li yabna naqisatin bimali, nipe ewe mtoto wa Naqisa, nipe mali. Fa inni azamtu ala almasir, kwa sababu mimi nimeazimia kuondoka na kwenda zangu. Faqala Ma'nu a'tuhu bi 1000 dinar, mpeni dinari 1000 huyu, tukhafifu anhu mashaqi al-asfar, ambazo zitamkhafifishia yeye mashaka ya safari. Akazichukua Ma'nu akasema, qalilu ma ataita bihi wa inni la atma'u minka fil mali al-kathir, ulichokitoa ni kidogo, umetoa kipesa kidogo tu, na mimi ninatumai kwako wewe mali nyingi. Fathanni faqad ataka almulku afwan bila aqlin wala ra'yin munir, fanya kawili, zidisha mara ya pili yake, kwa sababu ufalme wenyewe umekujia bahati mbaya tu. Bala aqlin wala ra'yin munir, si kwa sababu ya akili wala rai yenye kutoa nuru. Qala ma'an atuhu alfan thaniya, mpeni alfu nyingine, kuin kay yakuna anna radiyan, ili apate kuturidhia sisi. Yule Arabi Kenda akasogea mbele ya Maani akamwambia, sa'altu Allah an yubqiyaka dahra fama laka fil bariyati min nadhiri faminka aljud wal ifdal haqqan wa faydhu yadayka kalbahri alghaziri. Akageuka akaanza kumsifia pale, akamwambia namuomba Allah akubakishe milele wewe, wewe katika viumbe huna mfano. Maneno yote haya niliyokuambia mimi bado hujakasirika. Faminka aljud wal ifdal, kwa wewe kuna ukarimu na kufadhilisha, haqqan wa faydhu yadayka kalbahri alghazir. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala awafadhilisha watu katika jambo kama hili la upole na hilmu. Usiseme mimi siwezi, mimi siwezi bwana, siwezi kabisa, kama fulani aweza mimi siwezi. La, alghadab kwa sababu ni kinyume cha alhilmu. Innama alhilmu bitahallum wa innama alilmu bitaallum. Hilmu ni kwa kujifanyisha, kama vile ambavyo ilmu ni kwa kusoma. Kwa hiyo kama tabia huna hii, basi ni muktasab, utakiwa ujifanyishe, ujifanyishe mpaka uweze. Wallahu almuwaffiq. Tumetumia dakika nyingi katika kusherehesha hadithi hii, lakini kuna maelezo mengi wanawachuoni katika masala haya kuhusu ghadhab katika mambo ya binafsi na ghadhab katika jambo la dini na mipaka yake. Lakini talibul ilmi atahalla na tabia hizi. Wallahu a'lam. Naam.